Niko safarini kuelekea kwa kina Wansato. Wansato ni msichana mwenye umri wa miaka 15 na inasemekana kwamba Wansato alinyajisiwa na babake na sasa ikabidi kwamba babake atiwe gerezani kwa miaka 15. Sasa imebidi kwamba tusafiri hadi nyumbani kwao kutaka kuelewa hali imekuwa namna gani na jamii kwa uzima wanaochukulia namna gani swala hilo. Ndio maana tuko safarini kuelekea kwenye boma hili kutaka kuelewa hali imekuwa namna gani. Na naona tunakaribia karibia sasa kufika nyumbani tuweze kujua mbivu na mbichi na tuweze kutambua hali kwa ujumla imekuwa namna gani.
Mzee alinitendea kitendo kibaya na yeye alishikwa. Tangia hapo kwao wamenichukulia vibaya eti mimi ndiye nimemshika. Hata nikiwasalimia hawataki kunijibu. Wanasema eti mtoto wao ndiye atatoka, hata tuongee na wao.
So hawawataki kabisa hapa nyumbani.
Hapana.
Na tangu mzee alishikwa mwaka gani?
2017.
2017. Na hadi tangu 2017 hadi sasa hivi hakuna kile kingine ambacho kimetendeka hapa.
Hapana.
So watu wako wanawachukia?
Ndio.
Na wewe mambo ya shule iko namna gani?
Shule hali ni ngumu. Manager alinipatia nafasi ya kusoma bure. Lakini mtihani nitalipa. Ndio.
Mtihani peke yake ndio utaweza kulipia.
Ya ukatili. Mimi nilianza kama mimi mwenyewe, yalinianza nikiwa mtoto mdogo sana. Mpaka nimepata katika hatua zote za dhuluma nimezipitia. Zile ambazo mtu anasema. Mambo ya kudhulumiwa, kuchapwa, mambo na kutengwa, mambo na ukeketaji, mambo na kuolewa nyumba mboke kwetu. Hizo zote ni dhuluma, mambo na kuchapwa na mashemeji, zote nimezipitia.